Jana juzi wamekaa sehemu na wanazungumza kabisa, bwana, unajua huyo bwana alikuwa anazungumza kwamba bwana, mimi kura yangu siwezi kumpa Kipanga, siwezi kumpa Kipanga kwa sababu Kipanga anamsapoti diwani wa upinzani. Sasa naomba nimpe taarifa, na nadhani yupo hapa aliyekuwa anazungumza maneno hayo na hapo alipokaa. Ndugu zanguni, ameelezea katibu vizuri na ameelezea Mheshimiwa Miwadi hapa alipokuja kusimama. Ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna utaratibu. Tuna utaratibu wa kura za maoni. Wakati wa kura za maoni kila mtu anakuwa na mtu wake, ndio utaratibu wetu, makundi yanakuwepo. Lakini baada ya kura za maoni, Chama cha Mapinduzi kinapokuja kusema kwamba kwa upande wa Jibondo diwani wa Chama cha Mapinduzi ni Kichema, kwa upande wa Mafia, upande wa ubunge ni Kipanga, upande wa rais ni Dr. Samia, Chama cha Mapinduzi tunasafiri kama timu. Kwa hiyo naomba nimthibitishie na nimwambie huyo aliyekuwa anazungumza maneno hayo, sitakaa hata siku moja nimsapote diwani wa nini wa upinzani. Sina sababu ya kufanya hivyo, sina nia ya kufanya hivyo, na sina dhamira na lengo la kufanya hivyo. Kwa hiyo hayo aliyokuwa anazungumza ni maneno yake mwenyewe, ni maneno ya uzushi. Na kula bid'ati dhalala wa kula dhalala finnar. Kwa hiyo akaye akijua hayo ameyaumba yeye mwenyewe, ni maneno ya uzushi, katengeneza mwenyewe, kwa sababu mimi na yeye kwanza hatujawahi kuonana hata siku moja. Simjui wala hanijui. Kwa hiyo natoa onyo kwa yoyote yule ambaye anakaa pembeni na kuanza kuzusha maneno kwamba Kipanga akasema hivi, Kipanga akasema hivi. Kama unataka kuzungumza, zungumza ya kwako. Naeleka vizuri vijana? Mlikaa pale bichi pale. Wale waliokuwepo nadhani mshajua nani aliongea maneno hayo. Lakini hatujawahi kuonana na huyo mtu wala hatujawahi kukaa na kupanga. Hata huyo diwani mwenyewe anayegombea kwa chama kingine wala simjui, maskini ya Mungu. Simjui kabisa hivyo, wala hatujawahi kuonana hata siku moja. Lakini tunasema tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye nafasi ya udiwani kwa maana ya Kichema kwenye kata hii, tunakwenda kushinda kwenye nafasi ya ubunge kwa maana ya kwangu mimi, lakini tunakwenda kushinda kwenye nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, asije mtu akawaletea maneno huko ya chini chini mkasema ni maneno yanayotoka kwa nani? Kwa Kipanga. Alisema siku moja mzungumzaji mmoja, wenzetu wanatengeneza viwanda kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, sio? Lakini kuna watu wana viwanda vya maneno. Kwa hiyo hiko ni kimoja cha kiwanda cha nini? Cha maneno. Hayo maneno ni ya kupuuza ndugu zangu, msiyashike wala msiyafuate. Mwisho kabisa ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, baada ya kusema hayo, niombe sasa sana ndugu zanguni, baada ya haya ambayo nimeyazungumza hapa, dhamira na nia ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hizi zote karibu na wananchi. Tunapofanya ukarabati wa zahanati, tunapofanya ujenzi wa shule, tunapofanya ujenzi wa barabara, tunapoleta umeme, tunapoleta maji, lengo na nia ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma hizi karibu zaidi ya wananchi. Kwa hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi kipindi cha miaka 5 ijayo ni kuhakikisha kwamba inasogeza huduma, lakini inaboresha huduma hizi. Lengo lake la pili ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutatua changamoto pamoja na kero zote zinazowakabili wananchi. Na lengo la tatu la ilani yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kusisimua shughuli za kiuchumi kwa wananchi wetu ili kuweza kujenga uwezo wa kiuchumi na kila raia wa Tanzania aweze kuchangia kwenye pato la taifa ili taifa liweze kukusanya mapato ya kutosha kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe. CCM oyee! Wazee wangu, baada ya kusema hayo, mimi sasa nimesimama mbele yenu. Lengo na dhamira kubwa ni kwa ajili ya kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku ya tarehe 29 sote tutoke, wale ambao hawako hapa mwafikishie taarifa, tutoke twende tukamuunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaliyofanyika ndani ya miaka 5 hakuna mtu asiyeyajua, hakuna mtu asiyeyaona, lakini yatakayofanyika tumeyataja. Dhamira na nia ni kuhakikisha kwamba tunatoka hapa tulipo, na hatuwezi kutoka kama hatutakwenda kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nyote mutoke na siku hiyo tuhimizane wote kwa pamoja, twende mkaniunge mkono mimi kijana wenu, mtumishi wenu. Albadawi kajinadi sana kwamba na yeye mtu ajuani, lakini nadhani mimi mjuani zaidi kuliko hata yeye. Maana mimi mpaka na eneo hapa linatoka kwa jina hili, jina la Kipanga limetoka hapa hapa. Si kuna eneo hapa linaitwa Kipanga? Ndio kwetu hapo. Kwa hiyo jina la Kipanga limetokea hapo. Na yule mzee nasikia alikuwa na sifa tu, sifa nyingine hazifai kutaja hadharani hapa, mpaka ikapatikanika jina la sifa ya hapo, mpaka hapo pakaitwa hivyo, sio? Kwa hiyo mimi ni ndugu yenu hapa hapa. Na tunasema sisi ustaarabu unaanzia nyumbani, au ukitaka kufanya sadaka, ukitaka kutoa sadaka, anzia wapi? Nyumbani. Wazungu wanasema charity begins at home. Ustaarabu unaanzia wapi? Unaanzia nyumbani. Basi mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuangaliwa kwa karibu ni mimi, kwa sababu asili yangu ni hapa. Kwa kama mnataka kutoa sadaka, mnataka kutoa kura, kura hizi zinatakiwa zije kwangu kwa sababu mimi ni hapa hapa. CCM oye. Lakini sasa hivi unamwachaje Kichema? Kichema amekuwa naye hii, akipata hii, tukimpeleka hii anakuwa ni awamu ya ngapi? Ya tatu, sio? Aliingia 10 mpaka 15, sio? Aliingia 5 mpaka 10. 10, 15 pale akaingia mtu mwingine. 15 akaingia yeye, 15 20 alikuwepo. 20, 25 yupo. Sawa? Twende tukampe kipindi hiki. Kwa sababu gani? Siri ya mtungi haijuae kata. Kwa hiyo nyinyi hapa Juani ndio mtungi, kata yenu ndio hii. Hakuna sehemu huyu bwana ambayo mambo ya Juani, ya Jibondo, ya Chole hayazungumzii. Mimi ndo nakuwepo kwenye vikao. Juzi wakati tumekutana na Mheshimiwa Waziri Ashatu kule, akamwambia mama, mimi sitaki kuondoka hapa, nataka niondoke na wewe. Nikamwambia sasa hivi katika wakati huu ndio kwanza tumemaliza kura ya maoni, naendaje? Sitakwenda kuongopa. Naomba uniamini. Lakini ilikuwa tuje naye Mheshimiwa Ashatu hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, ana dhamira njema, ana nia njema na kijiji chetu, ana nia njema na kata yetu. Twendeni tukamunge mkono Mheshimiwa Kichema. Amezungumza hapa kuna Chechetu. Sasa kama jina tu ni Chechetu, hivyo vitendo maana majina haya yanapelekea kwenye sifa zile za nini? Za kiumbe. Ndio kwa maana tumeambiwa hata watoto wetu tuwape majina mazuri. Sasa mtoto ushampa jina Tabu, wewe unategemea nini? Umeelewa? Umempa jina Mashaka, unategemea nini? Tumeelewana vizuri? Sasa huyu tayari ni Chechetu. Hivi kwenye matendo yake tunategemea nini? Kama jina lake tu ni Chechetu. Kwa ndugu zanguni, tusifanye hivi. Na sisi tumeambiwa tunapokutana kama hivi ni muhimu kukumbushana. Fadhakiri inna dhikra tanfaul mu'minin. Tushakumbushana leo. Kwa hiyo atakayekwenda tarehe 29 akafanya vinginevyo, akaenda kule akaikuta hukumu ya hicho alichofanya tarehe 29, asishangae, kwa sababu sisi tushakuja tumekumbushana hapa, tumeelewana vizuri eh? Na siku ile, siku ya mwisho ya hukumu, watu watakuwa wanaingia motoni, wanaingia motoni, unaona, mpaka watatokea Mwenyezi Mungu atashangaa, mbona watu wanakwenda sana huku motoni? Wataulizwa watu, jamani, imekuwaje? Mbona mnakwenda mengi, mnakwenda kwa wingi huku? Hakuwajieni mjumbe? Tutajibu sisi, bwana ametujia mjumbe, lakini fakadhabna, tulikadhibisha. Kwa ndugu zangu, tunakumbushana habari ya tarehe 29, sote tujitokeze twende tukamuunge mkono Daktari Samia, mniunge mkono mimi, tumuunge mkono diwani wetu. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, nimeambiwa kuna jambo, kuna neno, na sisi tulikuwa hatutaki kupoteza muda wenu mwingi hapa, ingawa tushaongea sana. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana, asanteni sana ndugu zangu, na Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mmewaona hao? Mmewaona makada wa Chama cha Mapinduzi waliokusudia kuleta maendeleo endelevu katika kisiwa cha Wapeni kula za ndio, hawa ndio washikadau wetu, hizo maendeleo yetu. Mungu awabariki sana.